Na hatukuelewi unachokizungumza, sisi hatupo, hatujui. Kama mchezo hapo vijana wakimaliza na munga mkono ndugu yangu, ndio tutakaa yale tuliyoyazungumza tutayamaliza. Hapa hatukuelewi.
Sasa ninawaambia ndugu zangu, habari imeshakuwa kubwa.
Habari gani tena Ndago? Mbona unatutisha ndugu yangu?
Halo mliyotaka kijiji chetu kishaingia hatari.
Mbona mnaniweka njia panda? Mbona mnaniweka njia panda? Mna kitu nini mnafahamu?
Hamna. Yeye ndio
Kuna kitu chochote hapo unakifahamu?
Mimi simuelewi Ndago anachozungumza, sielewi kabisa, halipo anacho.
Endeleeni kuangalia. Si mnaendelea kuangalia ngoma. Nayowaeleza mnaona hayana maana kwangu, si ndio?
Ndago. Usitufiche, tuambie ukweli. Sisi ni wazee wenzio hapa. Kama kuna lolote ambalo umeona limekuwa ni hatari kwetu na kwako, tuambie. Sasa nini unatuzungusha zungusha sisi? Hatuelewi sisi hapa.
Ndago, tumechaguliwa mimi na wewe japo bado vijana vijana kwenye kamati ya wazee. Kuna kitu kama kinakuwa kinatokea kitu ambacho kimeenda vibaya vibaya, unatuambia.
Hichi kilichotokea si cha kujadiliana. Mimi ninaona na mtakuja kuniambia kwa mambo yenu mliyotaka kufanya.
Sasa mambo ya kufichana fichana, haya endelea kaa nazo hiyo.
Sasa hatuwezi kujua sisi, hata kama ukisema ukilijua we mwenyewe, sisi hatuwezi kulijua na halituingii kwa sababu hatujui.
Ndago, tafadhali usituchanganye. Subiri ngoma iishe. Watu wakishatawanyika tutakaa.
Hilo ndio la msingi. Ndio la msingi ambao tunatakiwa tulimalize sasa hivi. Ndio jambo la msingi kabisa. Kuna mgeni. Basi kila kitu basi wakati mgeni ajue kwamba kuna kitu kimetokea. Mambo ya kijijini tunamaliza sisi wenyewe kwa wenyewe. Maliza shughuli tuondoke zetu.
Sawa, mnanidharau, mnasubiri ngoma iishe kwa jambo hili. Okay, kaeni, litakalotokea mtajua wenyewe. Twende huko.
Huyu kachanganyikiwa.
Mwache aende.
Mwacha aende, tutajua.
Na utoto unakusumbua huo. Tunakwambia siku zote mambo ya kitoto bado yanaendelea tu.
Mmelikoroga eh? Linyweni sasa.
Nenda na pombe zako.
Baba,
Dogo. Wapi?
una nini?
Wapi njia kwenda baba kubwa?
Una matatizo gani wewe?
Baba kubwa iko wapi?
Barabara si hii kubwa. Hebu naomba uniambie.
Kushoto au kulia ukitaka kwenda mjini?
Una matatizo ya nini? Naomba ukochoka.
Kushoto au kulia? Naomba uniambie kushoto au kulia kwenda mjini.
Barabara si hii, umechanganyikiwa nini? Eh?
Wapi huko huko? Eh?
Sikuelewi. Wewe kijana. Hebu nisubiri.
Senseni.
Nakusikiliza.
Mbigili.
Kimweli.
Wabondei wamba magosogoso yagosolani magosi.
Naijua kwamba lazima tukae wanaume ndio tuzungumze.
Haswa. Uko wewe iko nene iko mimi.
Ndio.
Kimweli. Umundu juri kulondo kutumalise use pakisu kitu iki kulonda tumalise.
Unaona matatizo sasa.
Na ndio lengo lake yule bwana.
Na mimi nachokwambia hata wataalamu wamesema atolile kachona anakwenda arudi. Atolile kachona.
Sasa yule bwana afebati kwa mimi tu. Eti sisi wanaume wote hapa sisi bwana Ndago anataka atupande kichwani.
Na mimi yani jamani, baba tena mimi ni usingizi hapa na kupanda hata kidogo, ni nimelala namna hii, namuona anapita, anapita tu anapita. Mimi nikaona hata yule ana kitu yule.
Sijui ni wachawi kwao wale.
Anapawa yule mara akija hapa anatukamata wote. Atuzunguki kwangu.
Sise. Umundu jura jura jura.
Eh?
Ikulonda atukabe uswe tuje mea kilinga bulosi aje nabo mwene. Sio use pakisu kitu iki.
Ndio, ndio. Ndio.
Akae naye mwenyewe.
Na mimi ndio maana niko bega kwa bega nyinyi. Mimi kinitokea tatizo nimekimbilia kwako Mzee Kimweli.
Sasa
Nimetokea tatizo nikuja kwako Mzee Njigiri. Kwa sababu najua mimi bado mdogo na mimi ndio mmeniweka hapa.
tufanyeje?
Ili tatizo kubwa. Na mimi najua kafanya makusudi kuivuruga ngoma. Kwa sababu ya yule mgeni angekuja. Ndio tatizo hilo. Pale kaondoka na hasira zake. Alikuwa anamtaka yule bwana mdogo yule mwenyekiti amshirikishe kwa mikono miwili. Sasa yule bwana mdogo kwa sababu kamkamata yule daktari kaja naye yeye. Akaona tena roho mbaya. Roho mbaya tu. Roho mbaya tu. Mbali.
Naam.
Kimwe.
Mbali.
Ndio.
Kazi ya huyo bwana kuvuruga kwamba tuone sisi hatuna akili. Yani tukana mahala na gamo pakisu kitu iki. Wakunketa kanunu linga bulose aje nao kumnyabo kukuku. Kimweli. Uje maso ficho.
Lakini senseni
Namba.
kiantambo ina mwisho.
Najua kila jambo lina mwisho.
Kiantambo ina mwisho.
Najua.
Sasa mwisho wa Ndago ni huu sasa.
Na tutaona mwisho wake. Na tutauona kweli.
Ndio nakwambia mwisho wa Ndago ni unu.
Na Mungu basi alivyomnyima nani akitembea basi tumwanga kaliweka mbele. Yaani Mungu bwana anajua ukiona roho mbaya tu basi anakupunguza kitu hapo hapo.
Lakini unajua katukomesha adhabu tunayoiona sasa hivi. Katukomesha huyo mtu.
Sasa wewe mtu ambaye mtu unakaa hata na una.
Maana nacheka lakini hapa hapana. Haki.
Tufulele simu. Tufulele simu.
Kweli.
Mpaka ungesa gwetu jua tuwe atuketi so tukana mahala na gamo muntu gwetu. Sisemi.
Haki ya Mungu.
Babu naye punguza hasira bwana.
Akendelile mundu jua.
Sasa hapa ndio
Mpaka ungesa gwetu akatumanya na simu isi tukumomba pakisu kitu iki.
vijana wanasema kuna mambo, kuna vitu vingine wanasema kwamba unaweza ukakasirika alafu ukarudi.
Ukarudi.
Busara zenu, busara hizi pamoja na hekima.
Sawa sawa.
Nyinyi ndio wakubwa, yule mtoto yule bado mdogo tu.
Sawa.
Busara zenu na hekima zenu ndio kitu kibora kabisa.
Wewe ndio unajua hilo kwamba yule ni mtoto mdogo, lakini yeye hajui hilo kwamba sisi kuna watu wazima. Ido hadimanya ido mwezi hiyo. Hadimanya kabisa sana na abadan.
Mimi nitajaribu kukaa naye lakini sijui kama atanielewa.
Haitegemea bwana. Maana nyota zenu hatuwezi kujua wewe na yeye bwana. Si kijana mwenzio yule bwana.
Kimwe.
Sasa zamani pale kuna yule mtoto wa mzee nani yule hapa, mzee nani hapa amekaa pembeni kacheupe keupe kadogo hivi. Mimi pale mwenyewe mdogo yeye anataka kunidondoka kwa yule mtoto.
Ah, wewe unataka kuleta mengine tuache.
Tumalize.
Ushaona mziki mmoja na ushaanza sasa na wewe.
Hayo tu sio tuliomuitia.
Ushaanza sasa, umeona?
Hayo ndio tuliomuitia huyo.
Ushaanza sasa. Ushaanza. Mimi naona mimi nakwenda naita kuna kipindi nakwenda kama fitina.
Hebu tuangalie hili kwanza, tuangalie hili lililopo kwanza, acha hayo mambo.
Lakini yule mtoto hata kama nakuja kufa baadaye lakini nishaweka ndani.
Sisemi. Tusilione hili jambo hili tulimalize. Kimwili tulimalize. Kumundu jula tulimalize, kwa ndago tulimalize. Tulimale. DJ nkisu kitu. Tukufana tulela kikulu tulipo.
Kweli.
Bote tuli banyambala. Sisi wanaume.
Hali huko mbaya.
Huko kumeharibika.
Ngoma hainyweki, pombe hazichezeki huko. Mimi naenda kwa Ndago.
Wewe nenda.
Bwana mwenye hii taxi kwa.
Ha?
Mwenye hii taxi.
Wewe tulikuwa wote kwenye ngoma. Sasa umesahau vipi kama tunajua kama hii gari yako?
Hii gari yangu.
Hii gari yako mwenyewe hii.
Tumaliza Ndago.
Ndago moto moto.
Ndago umetumaliza.
Mimi.
Umetumaliza Ndago.
Nimewamaliza mimi.
Sasa tumekuja wote tumalize kabisa. Mzee mwenzangu, kumbe ndio hivyo. Haya. Tumalize sasa.
Limetimia. Unalitaka sasa limetimia. Limetimia.
Mimi.
Nani mwingine?
Tatizo lako nini? Kutukosesha raha na starehe. Pombe hazinyweki, ngoma hazinyweki. Chanzo chote wewe.
Ndago ngoma.
Chanzo kikubwa ya mambo yote mnaniambia mimi.
Ni wewe Ndago.
Ndago, chanzo chote matatizo haya ni wewe.
Ndio.
Unasababisha kijijini kwetu hatupate starehe kama pombe hazinyweki.
Ndago moto,
Ngoma hazichezeki. Kila kitu umekuwa wewe Ndago, Ndago wewe kitu gani? Sasa tumechoka.
Chanzo kikubwa cha mambo hayo ni mimi.
Ndio. Wewe.
Ngoma zichezeki Ndago.
Mimi.
Ndio wewe. Wewe.
Wewe mpaka walevi wanakujua kwamba tayari ushaharibu mji.
Angalia mwenyewe.
Shadi tunazijua.
Ndago.
Mbinu tunazijua.
Ndago tumechoka Ndago. Ndago nakwambia tumechoka, tumalize.
Tuue tuue Ndago, tuue tuue tuue.
Lala chini.